Harambee!
Asante.
Harambee!
Thank you.
Asanteni sana, Mungu awabariki na tuendelee kuzungumza.
Haya, tuko with our cousin from the Mulembe Nation. Nduguye kijana Wamalwa walikuwa na Mwai Kibaki, the Honorable Eugene Wamalwa.
Halo, Mai Mahiu, harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo, aende asiende? Amejaribu kutuzuia ati tusikuje Mai Mahiu. Wamepanga malori wakablock barabara karibu zote, lakini kumbe huyu Karua anajua kuna panya route tumekatia katikati tukafika. Tumefika hatujafika? Hapa ni Mai Mahiu, mumetukaribisha, mumeona serikali ijayo. Tuko hapa kuomba kitu kimoja tu. Kasongo anasema ati sisi hatuna akili, ati sisi hatuna ajenda, ati sisi hatuna mpango. Leo tukiwa Mai Mahiu, twataka tumwambie sisi tuna ajenda moja peke yake. Ajenda yetu ni kukomboa Kenya. Kukomboa, kukomboa. Wangapi wako tayari tukomboe Kenya pamoja? Sababu tusipokomboa nchi hii, another 5 years of William Ruto, there will be no country left. Haki ya Mungu. Ameuza kila kitu huyu jamaa. Leo tuambiwa kwenye magazeti anauza passport zetu kwa wale mamluki, wale watu walikuwa wajanja weed, RSF, waasi wa serikali ya Sudan, wanaua kina mama na watoto usiku na mchana. Wewe vijana hapa Mai Mahiu, ukitafuta passport ya Kenya haupati, lakini hawa jamaa wanauza passport zetu. Wameuza Kenya, hawajauza? Kule juu wamefungua yule mpaka wa Kenya na Somalia, wako wanauza vitambulisho vya Kenya kwa watu wasio wa Kenya. Wameuza Kenya, hawajauza? Sasa wameanza kuuza vijana wetu wa Kenya kule Urusi, wanaenda kupigana, wanauawa. Siku ya leo Kahawa kotini, kuna wale walioshikwa wamefikishwa mbele ya mahakama. As we speak, wakili wetu Ndegwa Njiru wako kule, ametuambia wale watu wanasema walipeleka vijana Urusi kwa idhini ya William Samoei Ruto, kwa idhini ya waziri wa mambo ya nje, na wale waliohusika wote lazima wachukulie hatua. Tuko pamoja jamani? Kando na Urusi, wameuza vijana wetu Haiti. Mimi na huyu Kalonzo tumezika vijana kule Umasaini, kule Ukamba. Vijana wenzenu walipelekwa Haiti wakarudi maiti. William Ruto ameuza kule. Sisi tunasema enough is, na ndio sababu tunaomba vijana wetu ya kwamba kama uko hapa hauna ID, haujachukua kura, mwezi huu wa tatu wanafungua ile mass vote registration. Twataka vijana mjitokeze, mchukue kura, tupeleke Ruto nyumbani one. Muko tayari tutembee pamoja? Muko tayari jamani? Na sisi tunasema hivyo sababu ako anatafuta vijana sana.